Giza totoro, kama nipo kuzimuni, waniue kwa kihoro, wanitupe mauti, mtu siye na kasoro. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Nimewekwa mapinguni, nina hofu na mashaka, nimetupwa kifungoni kwa maongo mashitaka, wasema ni mafunzoni, wanifanyia dhihaka. Simama mwenyewe Yesu, Bwana unihurumie. Bwana, nimechafuliwa na wanadamu waovu, ndani nimetupiliwa, waundama wokovu, nashindwa kufarijiwa, nimejawa na makovu. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Hata leo wale waongofu nao wamenisusia, na ndugu masikofu, dhiki meshaniachia, ni hawana tena hofu, kweupe furahia. Simama mwenyewe Yesu, Bwana nihurumie. Tunakutegemea wewe, oh Yesu, uwalinde tu wanangu, ulinde kanisa lako, hifadhi na roho yangu, uone upendo wako, ling'alishe jina langu, nitaimba sifa zako. Nasema simama mwenyewe Yesu, simama tena na tena Bwana, unihurumie. Sina la kufanya, nategemea mkono wako tu. Simama, simama, simama we, nakuomba sana, tunategemea mkono wako, tunategemea mkono. Simama Yesu, simama tena, tuna imani na wewe, tuna imani na wewe, we Yesu, simama tena. Hakuna mwingine mwenye kutushika mkono, hakuna mwingine mwenye kutuwezesha. We Yesu, simama. Wewe ulistahimili msalaba, ukaidharau aibu. We Yesu, tunakuomba nasi ututie nguvu. Yesu, simama. Haleluya. Yesu, simama we. Sisi imani yetu ni kubwa kwako, imani yetu ni kubwa kwako. Simama Yesu, tunategemea sana. Tunaona wanafunzi wako akina Petro, Yohana, Yakobo, vile walivyopita kwenye magumu, bado walisimama. Leo hii binadamu yeyote kupitia kwenye mambo magumu kama haya anaona ni aibu kwa ajili ya jina lako. Sisi tunakuomba, oh, simama, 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 oh, simama. Rehema zako ziwe juu yetu, rehema zako ziwe juu yetu.
Simama, oh, simama, simama, oh, simama, oh, simama. Mkono wako uwe nasi, nguvu zako ziwe nasi katika mapito tunayopitia. Simama, ustahimilivu peke yetu hatuwezi, tunategemea katika wewe tu. Yesu simama, Yesu simama.
Nimeimba wimbo namba 106 uliotoka kwenye kitabu cha nyimbo za imani. Ni kitabu chetu cha nyimbo, kiko hivi, nadhani kinaonekana vizuri. Na mwandishi wa kitabu hiki au aliyetunga nyimbo hizi anaitwa Onesmo Mwakajila, ndiye ametunga nyimbo hizi, na alitunga nyimbo hizi mzee akiwa gerezani. Tangu siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho alitunga nyimbo, na katika nyimbo alizotunga basi hii ni huu wimbo nimeimba wimbo namba 106, maana yake ilikuwa siku ya 106 ya mchungaji wetu Mbarikiwa kuwepo gerezani. Kwa hiyo huu wimbo uliimbwa siku ya 106 katika zile siku ambazo mchungaji alikaa gerezani. Kumbuka kwamba alihukumiwa au aliingia gerezani tarehe 29 mwezi wa 9 2023, alafu akatoka tarehe ngapi? Tarehe 15 mwezi wa pili 2024. Kwa hiyo katikati tunamshukuru Mungu sana kwa yote aliyo au yote yanayoendelea. Kuna watu wanajiuliza kwamba nyie mbona kama yanayopata ni magumu sana, mnawezaje kuishi, mnawezaje kutembea, mnawezaje kula chakula, mnawezaje? Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kuna watu wanasemaga kwamba tunashangaa watoto, mfano kama mimi nashangaa sema mtoto kumbe jamani, kumbe ni mtoto mdogo sana, kumbe ni binti mdogo, mbona anaongea mambo mazito, mbona anaongea mambo magumu, atauawa, atatekwa, atapoteza. Jamani, binti ni mdogo sana, angenyamaza tu. Sasa najiuliza kwamba kipi halali? Kwa hiyo ni halali binti mdogo au binti mwenye umri kama huu nilionao, ni halali yeye kujiuza, kuchonganisha na kugonganisha ndoa za watu, kugombanisha vijana. Kama juzi kati hapa nimesikia kuna masio za kusikia, yani sio taarifa za kutunga, ni taarifa ambazo nimesikia mimi mwenyewe kwa masikio yangu, mahali ambapo binti alikuwa na kijana ambaye wanaishi wanaonekana, yani wale ambao hawaachani, kila mahali alipo wao, yani baby, yani unatua, yani mimi, yani baby, yani na wewe. Yani kumbe baadaye si binti sija akawa na mwingine, sija akamgeuka yule kijana, sija akamsaliti, sijui ikawaje. Baada kuja kusikia kichapo cha kutosha, unajiuliza hawa ndo walikuwa wanacheka mchana pale, wanatuona kama sisi ni mazube, ni washamba, ni wakuja, ni wapitwa. Manguo yenyewe tunayovaa manguo ya ajabu ajabu, gauni gani mtu unavaa nguo utafikiri pazia, yani mtu unavaa nguo limekuficha, nguo lenyewe limekuficha, hauonekani kifua, hauonekani tumbo, hauonekani makalio, unatakiwa binti yani uvae sema Huyu anayechapa humo ndani ndio yule alikuwa ananiona mimi Zube. Kwa hiyo inakuwa sio kwamba inakuwa ni kufurahia kwamba amechapwa au amepigwa na mpenzi wake labda pengine mpaka wameumizana, sio kufurahia, ila ndani kuna kuwa na maumivu. Lakini katika yote, katika kutoa mfano huo ni kwamba nikiangalia mfano ni mabinti ambao tuko au ni binti ambaye hatupishani sana umri na hisi ni kama tuko sawa. Kwa hiyo sasa ni halali binti kugonganisha vijana na mwisho wa siku vijana kumpiga au kufanya hatua nyingine yoyote mbaya. Hilo ni halali. Hakuna mtu anashangaa kwenye jamii yetu, hakuna mtu anaweza akashangaa kujiuliza sana kwamba jamani binti yuko. Lakini ikitokea mtu ambaye anajaribu labda kuishi kwa haki, kutendea kazi maandiko ya Biblia katika maandiko ya Biblia kama ilivyoandikwa kwenye Isaya 1:17 kwamba jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidie walioonewa, mpateni yatima haki yake. Maanake ulikuwa hujui kutenda mema, lakini jifunze, jizoeze, anza. Mimi naanzia wapi? Mimi nimeharibu sana, mimi ni mbaya sana, mimi sifai kuishi, sifai, naanzia wapi? Anzia hapo hapo uliposhtuka kujua kwamba hili ni baya. Kama ulikuwa unafanya mengi hujui kama ni baya, hakuna namna ya kuumia moyoni. Basi pale uliposhtuka kujua kwamba hili inaweza ikawa baya, basi anzia hapo hapo kuacha mabaya hayo. Kwa hiyo mimi najiuliza sana, katika mengi ninayojiuliza ni mambo au ni maneno ninayokuwa nayapata kwa watu kwamba jamani, binti ni mdogo anaweza katekwa. Mimi naona ni kweli moyo unakuwa unauma, kama ambavyo Yesu alisema Yesu mwenyewe mwana wa Mungu ambaye alitumwa duniani kuja kutuokoa wanadamu na dhambi zetu, katika kikao kilichokaliwa huko mbinguni, Mungu akauliza, ni mtume nani akaokoa wanadamu na dhambi zao? Yesu akasema, nitume mimi Bwana nikaokoe wanadamu na dhambi zao. Lakini pamoja na kwamba Yesu mwana wa Mungu alifanyiwa vile, yeye mpaka kukataa na kusema, Mungu, kikombe hiki na kiniepuke, lakini Bwana katika yote mapenzi yako yatimie. Bwana akisema, umesema mapenzi yangu yatimie, mapenzi yangu ni kupita pale pale tulipoahidiana kubaliana kwamba utapita kwa ajili ya kutaka kuwakomboa wanadamu na dhambi zao. Unajua kabisa kwamba mwili ni dhaifu, lakini moyo uko radhi, na najua kwamba tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu, tunaweza yote katika yeye atupaye kuweza. Kwa hiyo nikwambie wewe ambaye unanihurumia labda kwamba huyu binti sijui inaweza ikawaje, mimi naona fahari sana. Naona fahari kwamba sijakuwa na mahusiano ya kimapenzi hapa nilipo. Ni jambo ambalo narudia rudia sana, yani ili kama labda naweza akawepo kijana ambaye anaweza kusema mimi siamini sijui, yani awepo, yani ajitokeze tu hadharani ambaye labda nimekula cha kwake tukakubaliana kunyonga nikamgeuka, au kama sio hivyo labda pengine anasema huyu binti mwongo huyu, mimi hapa, mimi hapa, mimi niwahi kuzina, yani ajitokeze. Yani naongea hivi nikiwa na ujasiri wote kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amenisaidia. Kwa mimi najua kwamba kama sio Mungu aliyenisaidia kunisaidia kufika hapa nilipo, nadhani mnanijua jina langu ni kubwa kwa sehemu. Kwa hiyo kama nika umaarufu kidogo nimekuwa nako, lakini hata kile kitendo cha Mungu kuendelea kunishika, mimi namshukuru Mungu sana. Sasa nasema hivi nikijua natoa mfano huu au najielezea mimi, hiyo narudia sana kwamba nimefika hapa nikiwa sina mahusiano au sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Naongea hivi kwa kulikazia sana nikisema hivi, mimi kama mimi Sifa, mimi hapa bila Mungu nisingekosa kugombania wanaume, nisingekosa kugombania wapenzi, nisingekosa kudokoa au kufanya chochote kibaya ambacho kingenipelekea kupatwa mabaya. Kwa mimi nasema kwamba kuliko yanipate mabaya katika njia ya uovu, ni bora yanipate mabaya nikiwa najaribu kutenda mema, nikiwa najaribu kutimiza makusudi na mapenzi ya neno la Mungu. Kama pia ambavyo imeandikwa kwamba waliposikia neno la kweli, waliposikia injili ya kweli, walichomwa mioyo wakasema, tufanyeje baba zetu? Tufanyeje bwana zetu? Tuache upumbavu, tuache uadui, tuache ukatili, tuache dhuluma, tufanyeje jamani? Tusaidie ndugu zetu, tusaidieni. Wakawaambia, anzia hapa, jambo lile usiopenda kutendewa usimtendee mtu mwingine. Alafu vile ambavyo ungeweza mtu akuchukulia, yani ukikutana naye mtu ukimsemesha anavyoweza, yani vile ambavyo kile kitu chochote ambacho hutaki kufanyiwa na wewe usimfanyie mwingine, anzia hapo. Alafu pia baada ya hapo anza kuhamasisha wengine wawili watatu ambao unaona wanaendelea kufanya ule uovu ambao unajua unaleta madhara na wewe ulidhurika au ulijisikia vibaya ulipofanyiwa vile. Anza kuwatangazia, kwambia jamani sio kizuri, jamani sio kizuri, jamani sio kizuri, mimi nimeacha na unaweza ukaacha, jamani sio vizuri mtu si hapana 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 hapana, usimpige usimpige, usimuue jamani, usimuue, usimuue, usimpige jamani, usiibe, usizini jamani. Maandiko yanasema azinie na mwanamke hana akili kabisa jamani, ndugu yangu, hapana hapana. Kwa Kwa hiyo baada ya kupiga hatua ya wewe kuyaacha yale mabaya, piga hatua nyingine kuwakataza wabaya waache kufanya ubaya huo, ukiwaambia madhara na kufafanua sana kwa habari ya madhara yanaweza yakapata kutokana na ubaya wao. Alafu baada ya hapo kama hawatakubali, basi utakuwa umeshatimiza wajibu wako kama mtu wa Mungu. Kwa hiyo pale pale uliposhtuka tu, ulipojua kwamba ni mabaya, anzia hapo hapo, anzia hapo hapo kuyaacha. Namshukuru Mungu mimi kwa neema yake. Namshukuru Mungu kwa wokovu wake. Kama nilivyosema kwamba anajaribu kutimiza maneno ya Mungu hata kama anaweza kanitia kwenye shida na kwenye madhara, lakini natimiza neno la Mungu kwa sababu pia nimesoma, narudia tena kwamba maandiko ya kweli au injili ya kweli ilipohubiriwa, wengine walichomwa mioyo wakataka wabadilike, na wengine walichukua hatua za kubadilika. Wengine walichukua hatua za kuwadhuru na wengine walichukua hatua za kubadilika. Wengine walichukua hatua za kuwadhuru, wanasema tuwapige, wanatukosesha amani, wanaharibu amani ya nchi, wanagombana na utawala, yaani wakatafuta visababu sababu, wanagombana na mamlaka, wanashindana na mamlaka. Eti kama Kasifa hapa, kamimi hapa eti nagombana na mamlaka, eti mimi nashindana na mamlaka. Wanashindana na serikali, hawa ni wabaya, si maneno mengi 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 mengi, ili wapate sababu ya kuwadhuru, ya kuwaumiza, ya kuwatesa na kuwaweka kwenye mateso ambayo yanaweza yakawa sababu ya wao kutokuwa hai. Lakini yote katika yote tunayopokea kwa neno la Mungu, tukijua Mungu ametuchagua kupita hapa, hatuna njia nyingine ya kupita. Mimi kwa wakati huu niishi hapo, niendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya kitabu hiki. Unaweza ukakipata popote pale ulipo, ni kitabu cha nyimbo zetu. Nimesema nimeimba wimbo namba 106, ikiwa ni siku ya 106 katika siku ambazo mzee wetu alikaa gerezani. Kwa hiyo napendaga nyimbo hizi, nazipitia pitia mara nyingi nikijua kuna namna zinawisha moyo wangu, lakini pia hata wewe unaweza ukauishwa moyo wako pia. Neema ya Kristo ikusaidie na ikupe kuweza baada ya kusikia maneno haya, hata kama nimechanganya, labda nimeweka nyuma, la nyuma nimeweka mbele, nimechanganya, lakini nadhani ukielewa nia yangu, kuna mawili matatu utajifunza na kupiga hatua moja mbele. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito ya Bwana, kwa sababu Bwana mhukumu wa kweli, mhukumu wa haki, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri, sawa na njia zake mbaya, sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Na anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeonewa, atakayeumizwa, atakayetekwa, atakayepotezwa, atakayeuawa ama afaye katika Bwana apate kupumzika baada ya taabu zake. Na hiyo ndiyo maana ya neno Maranatha. Kuna watu wananihurumia pia, ni kazi hilo. Kuna watu wananihurumia na kuwahurumia sana wazazi wangu kwamba jamani, wazazi wa binti wanaweza kumpoteza nini? Hapana, mimi naona vyema kwamba hata kama naweza ni Mungu akaruhusu nikapotelea katika nikapata madhara au nisiwe hai kwa sababu ya kupinga waovu au kwa sababu ya kupinga ubaya, najua Mungu anaweza kuleta wokovu kwa njia hiyo. Lakini pia hata wazazi wangu na ndugu zangu wanaweza kuona fahari kwamba ndugu yao alipotea au alipotezwa akiwa anajaribu kutenda mema, kuliko wasikie ndugu yao au mtoto wao amechomwa kisu akiwa anagombania mume wa mtu, ameumizwa au amekutwa mahali amefumaniwa na aliyemfumania haeleweki, lakini amekutwa mahali akiwa amekufa. Kuna mabinti tunasikia sijui ameuawa gesti, ameuawa sijui aliingia na mpenzi wake, sijui ikawaje mara akauawa akamtupa chini ya uvungu, ikawaje. Nadhani kwenye mtandao taarifa kama hizo tunazisikia, au labda aligombanisha ndoa akamdanganya mume wake akamfanya nini. Ni bora nipate dhara au nipate mabaya na madhara nikiwa napinga ubaya, nikiwa natimiza wajibu wa Mungu kama njia ambayo baba zangu wa imani walipitia, baba zangu wa imani au Yesu Kristo alianzisha, kuliko nipate mabaya katika njia ya uovu. Neema ya Kristo Yesu ikupe kuweza. Amen.